Kudadadeki ni neno ambalo lilisababisha Roma jana ashambuliwe sana na mashabiki usiku wa kuamkia jana juzi. Roma alikuwa anaongea na mashabiki wake, yes, ambao walikuwa wamezidi 300 katika Insta live yake. Roma alikuwa anaongea mambo mengi sana, alikuwa anataka Watanzania wengi wamhoji vitu vingi sana. Ikumbuke ni siku zimetimia siku 5 tu tangu Roma aipate akaunti yake ya Roma Mkatoliki, akaunti ambayo Roma yeye mwenyewe amesema kwamba ilihakiwa kwa muda mrefu sana na alikuwa anatafuta jinsi ya kuipata lakini hakuipata. Lakini hivi juzi aliongea na wataalamu na wataalamu walikuja wakamuona, wakaikuta ile akaunti ya Roma ambayo siku zote tulikuwa tunaona anaposti vitu vyake, kumbe kuna mtu alihaki ile akaunti na kufanya vitu vyake. Lakini leo hii Roma kama kawaida ameposti kitu ambacho kimeshangaza sana umma. Ameposti mke wake na kusema kwamba ana miezi 6. Hebu pata picha, mwanaume ukishakaa wiki tu inakuwa ni kazi. Sasa Roma ana miezi 6 hajafanya jambo lolote lile, ana miezi 6 hajafanya tendo la ndoa. Ikumbuke kwamba Roma kabla hajachukua akaunti yake hiyo, akaunti yake ilikuwa siku nyingi inatoa habari za matangazo, si jinsi ya kurefusha uume, si nini na takataka nyingi sana, mambo ya biashara ambazo Roma kwa namna moja nyingine alisema kwamba ile akaunti alikuwa aiendeshi yeye, na akaomba radhi sana kwa matusi na vitu vibovu vyote vilivyokuwa vinarushwa kwenye akaunti yake. Lakini juzi bwana mnyama Roma alipokuwa anahojiwa Insta Live, yes, alitoka akaanza kuongea maneno kama mamake kudada wetu, ambapo mashabiki walianza kumind kusema kwamba mtu mkubwa kama Roma haikupaswa kabisa kuongea yale matusi makubwa kwenye mtandao, hasa ukizingatia kwamba Roma ni msanii ambaye ni kioo cha jamii, ni msanii ambaye watu wengi sana wanajifunza kutoka kwake. Sasa matusi kama yale kwa namna moja au nyingine yalisababisha baadhi ya mashabiki kusema, au hata ile kaunti alikuwa anasema kwamba sio akaunti yake, kwamba kuna mtu alihaki labda ni yeye mwenyewe, kwa sababu kwenye akaunti ile kulikuwa na matusi. Na juzi tumemwona Roma wakati anaimba wimbo, wimbo ukimnogea tu utasikia kumamamae, wimbo ukimnogea tena utasikia kudadadeki. Ni maneno ambayo Roma kama msanii na msanii ambaye watu wengi sana tunamwangalia, na kama msanii ambaye ana mashairi mengi sana ambayo anaielimisha jamii, msanii ambaye ana mashairi mengi sana ya kuifundisha jamii, hakupaswa kabisa kuongea maneno yale ambayo kwa namna moja au nyingine kizazi kinachokuja watataka kusikiliza nyimbo za Roma na watataka waangalie story ya Roma, lakini wakikuta vitu kama vile kwa namna moja au nyingine inaweza ikaleta picha mbaya sana kwa watu kusema kwamba labda Roma alikuwa anatunga ile mistari ya mashairi akiwa amevuta bangi, na watu wengine wakahisi kwamba muziki wake hauelimishi jamii. Kati ya wasanii ambao nawakubali sana nchini Tanzania, Roma yes Mkatoliki ni msanii ambaye kwenye tatu bora atakuwepo. Roma Mkatoliki ni kati ya wasanii ambao nyimbo zao zinakuwa zimetulia sana, nyimbo zao zinakuwa zinafundisha, nyimbo zao pia zinakuwa zinaelezea mambo yanaikita sana jamii, anaelezea mambo ya kisiasa, na wanasema siasa ni maisha ya mtu, lakini pia anaelezea mambo ya ula rushwa na jinsi ya kuepukana na mambo ya kula rushwa. Lakini ni kati ya mtu ambaye amepingana na ufisadi kwa miaka mingi sana. Roma Mkatoliki kabla hajawa na Stamina ni kati ya wasanii ambao walikuwa wanafanya vitu ambavyo Watanzania wengi sana walikuwa wanavikubali kwa asilimia kubwa. Lakini hivi karibuni Roma Mkatoliki alikuwa ana mcrash sana, alikuwa anapingana sana na rafiki yake Stamina, ambaye Stamina kama unavyojua ndugu mpenzi mtazamaji, yes, mwishoni wa mwaka jana alitoa wimbo fulani hivi unaitwa Asiwaze, wimbo ambao ulitrend sana kwenye mtandao, ulishika trend number 1 kwa muda usiopungua wiki 2, wiki 3 na kuendelea. Asiwaze ni wimbo ambao Stamina alikuwa anamzungumzia mke wake ambaye amemwacha, na akasema kwamba mke wake asimwaze tena kwa sababu hadi sasa hivi amechoka sana na vitimbwi ambavyo amefanyiwa na mke wake, ikiwepo Pokea simu kwa washikaji akiwa naye pale kutuonyesha uaminifu, na inasemekana kwamba mpenzi wake, yes, huyo wa Stamina alikuwa anatoka na mwana michezo au mwanampira au mchezaji mmoja kutoka kwenye klabu ya Simba, ambaye watu wengine wanasema sio mtu fulani, watu wengine wanasema mtu fulani, kila mtu anasema kwamba inawezekana huyo mchezaji ni mfupi mweusi, wengine wanasema inawezekana huyo mchezaji ni mrefu mweupe ambaye anacheza nje, lakini mwingine anasema inawezekana ni mfupi mweusi ambaye alikuwa anacheza nje amerudi tena kucheza katika namba fulani hivi, kama sikosei namba 7 au namba 9 ya Simba. Lakini hiyo sio wazo letu la leo. Wazo letu la leo ni kwamba tunamuona ndugu yetu Stamina na mapenzi yake. Baada ya kutoa ule wimbo, watu wengi sana walimcrush. Asilimia kubwa sana wa Tanzania walivyosikiza ule wimbo akasema kuna vitu katika maisha lazima mtu ajue kwamba kuna vitu vinaitwa personal life au personal issue, lakini kuna vitu vingine vinakuwa public. Personal issue ni vile vitu ambavyo vinakuhusu wewe kama wewe, ambavyo wewe kama wewe inatakiwa uvitatue na uvifanyie kazi, lakini public ni vile vitu ambavyo havikuhusu wewe. Lakini Roma Stamina alijitetea na kusema ule wimbo aliamua kutoa tu kufundisha watu wengine kwamba kuna wanawake ambao sio waaminifu na kuna wanawake ambao hawafai. Lakini baada ya wiki mbili mke wake Stamina naye alitoa wimbo Asiwaze Part 2. Ambao wimbo ulionyesha jinsi gani anamtukana mpenzi wake Stamina, na akisema mpenzi wake Stamina alikuwa amridhishi, anashinda kwenye vigodoro, lakini pia akazidisha kwamba mpenzi wake Stamina ana kizao. Naposema ana kizao, nadhani wale wajanja watakuwa wanajua maana yake nini, yaani kwamba Stamina kwa namna moja au nyingine ana mambo yake, issue yake sio nzuri. Lakini leo hii tumeona status ya msanii ambaye sasa anamsifia mke wake ambaye akiwa Marekani, akiwa anasoma chuo. Inasemekana kwamba Roma anasoma chuo, cha kusoma chuo, pia anafanya shughuli za kimuziki. Roma alionekana akiwa katika bweni na akiwa na kwenye kitanda fulani kwenye bwenini akizungumzia jinsi gani muziki wa zamani ulikuwa unaita. Akapiga nyimbo za Hizo Business, alipiga nyimbo za wakali kama kina Professor Jay na kuzisifia sana, kusema kweli hizo ndo zilikuwa nyimbo ambazo zilikuwa nyimbo za kizazi zaidi. Lakini alikuwa anaulizwa na mashabiki, kuna baadhi ya mashabiki walikuwa wanataka wajue kwamba Roma ana vitu gani ambavyo anaweza kavieleza katika jamii. Yes, na jambo ambalo walikuwa wanamuuliza ni kuhusu corona. Walimuuliza kuhusu ugonjwa ambao unasumbua sana katika nchi ulimwenguni, lakini yeye alisema kama tunavyoiona BBC ndivyo venyewe yeye ambaye hajui kitu chochote. Alisema hadi sasa hivi yeye yuko ndani masaa yote. Kama sisi tunavyoiona CNN, tunaona BBC, tunaona Fox Media, tunaona media kubwa, yes, ikifanya vitu zikituelezea kuhusu ugonjwa, yes, na bila hatujui kitu chochote. Anasema hata yeye ni ndani ya siku 4 sasa yuko lockdown, yuko ndani na hajui kitu chochote kinachoendelea. Amesema kwamba nchi ya Marekani imeweka faini kubwa sana kwa mtu yule ambaye anaonekana atatoka nje, yes, bila sababu ya msingi. Yani bila sababu, ninapozungumza sababu ya msingi, yani kwamba sababu labda ya kufiwa labda au sababu ya labda ya kuumwa. Kwa hiyo unaweza ukapigwa faini ya $5,000. Akisema $5,000 ni hela nyingi sana ya Tanzania. Convert, piga mahesabu $5,000 izidishe mara 2219 au 2200 na kitu, utaikuta kwamba ni hela ambayo ni kubwa sana ya Tanzania. Anasema unaweza ukapigwa faini hiyo au kaenda jela miaka kadhaa, hata miaka 2 jela. Sasa ni kitu ambacho kwa Marekani wengi hasa wale wanaotokea kwenye familia za chini wanashindwa kukifanya, ukizingatia kwamba hiyo yote ya kukaa ndani ni kwa ajili ya usalama wako mwenyewe. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye atapenda kuzogea. Kwa hiyo walianza kumuuliza mambo ya hivyo, alijibu kwa namna hiyo, lakini pia watu wengi walisema walimuomba Roma Mkatoliki afanye track moja kali pamoja na Mwana FA. Kumbuke Mwana FA ni kati ya watu ambao wanakubalika sana nchini Tanzania kwa muziki wao, na Mwana FA ni kati ya watu ambao hawatoi ngoma ovyo ovyo, ni kati ya watu wanaotoa ngoma kwa muda fulani. Yes, Roma Mkatoliki akasema kwamba Yes, hiyo issue ipo muda si mrefu. Alisema kanaweza nikanukuu kwamba muda si mrefu alikuwa ametoka kuongea na Mwana FA. Kwa hiyo hapo pia inaonyesha kwamba jinsi gani Roma anawasiliana vizuri na wasanii wenzake. Akasema muda si mrefu nitakuwa kuwasiliana na Mwana FA, ngoma pamoja na Mwana FA itatoka. Tuzidi tu kuombeana hali iwe shwari, magonjwa yaondoke na ngoma itatoka muda si mrefu na itasambaa hewani. Lakini tumeona kwamba leo hii masaa mawili, yes, ndugu yetu Roma, masaa mawili yaliyopita ndugu yetu Roma amepitia picha ya mke wake, na hii ndio imekuwa mjadala mkubwa sana, ambapo wanamizengo wanasema kwamba Roma ni kweli amekaa huko Marekani miezi 6 bila kufanya kitu chochote, na mke wake amecomment pale amesema kwamba uaminifu ndo kila kitu, na watu wazidi kuzungumza kwamba je, ni kweli yes, mke wake huko alipo, huko Mbezi huko alipo sasa, mke wake Roma ni mwaminifu, hafanyi zile chokochoko? Ni kitu ambacho kinaendelea kusumbua sana wanamizengo, watu wakisema kwamba inawezekana mke wake anafanya mambo yake ya ajabu, lakini Roma kule ametulia, au inawezekana Roma anazuga anafanya mambo yake na lakini huku wengine wamezidi kucomment pale wakisema kwamba vile vitu Roma hakupaswa kuvifanya, kwa sababu wakizungumzia kwamba ndugu yake Stamina naye kwenye ndoa yake kulikuwa na mbwembwe nyingi, lakini baadaye ikasemekana kwamba wameachana, wakisema kwamba vile vitu vya kifamilia hata kama angekaa miaka 2 ilibidi akae tu. Lakini watu wengine, mashabiki wengine waliendelea kumsifia kusema Roma big up, yes, endelea, hiyo ndio inayotakiwa katika mapenzi, uaminifu ndio kila kitu. It's me Golden Voice, uko pamoja na Bongo Connect. Don't forget to subscribe, to comment and share. Thank you very much for watching.